Hii ndiyo hali katika eneo la Soghor katika mpaka wa Kisumu na Nandi. Wenyeji hapa wamelazimika kutoroka makwao kufuatia vita vinavyokithiri baina ya jamii mbili. Kisa na maana, wizi wa mifugo. Mama huyu na wanawe wakilemewa na safari ya kuondoka nyumbani kwao na kulazimika kupumzika kando ya barabara, wakiwa miongoni mwa watu 1800 ambao kwa sasa wamelazimika kuishi katika kambi za wakimbizi baada ya machafuko kuzuka siku mbili zilizopita. Watu kutoka jamii moja walipoua jamaa aliyedaiwa kuiba mifugo 72 kutoka upande mwingine. Katika kanisa la AIC Achego, familia zimekita kambi. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakitoa huduma kwa waathiriwa ambao kwa sasa kanisa hili litasalia makao yao hadi pale suluhu ya mzozo huo itakapopatikana. Watoto walilazimika kukatiza masomo yao baada ya ghasia kuzuka, hapa wakitumia muda wao mwingi kucheza na kulala, huku wazazi wao wakionyesha nyuso za huzuni na kutamauka. Gavana wa Kisumu Jack Ranguma alizuru kambi hii na kutoa mchango wake kwa waathiriwa, huku akihimiza serikali kuleta maafisa wa GSU kuimarisha usalama katika eneo hilo. Watu kutoka jamii inayodaiwa kulipiza kisasi hii leo walifanya mkutano wa amani pamoja na viongozi wao kama njia moja ya kuleta amani.
We cannot have a meeting. You know, this is now the third time.
Ziara ya mwenyekiti wa tume ya uwiano na maridhiano Francis Ole Kaparo katika eneo hilo haikupokelewa vyema na wenyeji na wabunge wa eneo hilo waliodai kuwa serikali imefeli katika kutatua swala hilo. Kwa sasa wenyeji wanataraji kuwa serikali itaingilia kati na kuhakikisha tatizo hili limepata suluhu ya kudumu. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.